Katika ibada na kanisa hili hili tangu miaka ya zamani sana, lakini hata leo kwa sababu hatukuchukua hatua tu katika hatua hii ya udhaifu na madhila na mabaya mengi yametupata katika eneo hili. Mungu wa neema, ni wakati huu Ebeneza, ni kweli inawezekana tukawa tumechelewa sana, lakini Baba, wale wanaokujia wewe, mwimba tenzi anasema watupi kamwe, mwimba tenzi anasema watupi kamwe. Mungu wa neema, iangalie mioyo yetu tangu majira ya asubuhi tumefika katika nyumba hii, tunaendelea kulitumainia lile tumaini lako la uwezo wa kutuponya, wa kutusaidia na kuondosha namna yoyote udhaifu au magonjwa yaliyo katika miili yetu. Mungu wa neema, maarifa haya tuliyoyasikia Adonai, maombi tuliyoyaomba, nyimbo tunazoimba na chochote tutakachoendelea nacho, ni kwamba Bwana ukayafanya imara, ni kwamba Bwana ukayafanya ikawa hivyo katika miili yetu. Tunasema Bwana asante. Hatuna Baba hatia kufika hapa na kukaa katika ibada hizi ili tuweze kupoteza muda, na hatukuwa na sehemu za kwenda. Sehemu za kwenda kufanya biashara zilikuwepo, sehemu za kwenda kuangalia TV zilikuwepo, lakini tumekuja katika nyumba hii, tunategemea mkono wako wa baraka. Usiache fahamu zetu zikabaki kwenye hatua ile ile, usiache akili zetu, miili yetu ikabaki katika namna ile ile ambayo tuliingia nayo katika nyumba hii. Mungu wa milele, akiwako mtu yote mdhaifu wa ugonjwa ambaye tuko naye katika ibada hii, Mungu wa uwezo, ruhusu mkono wako wa neema, mkono wako wa uponyaji ukaweza kuponya na kuondoa namna yoyote ya ugonjwa na maumivu katika mwili wake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunategemea kubarikiwa zaidi tukiwa katika malango haya, tunategemea kuponywa zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ebeneza, Mungu wa kweli, tukilishukuru jina lako, tukishukuru ile neema iliyotawala katika nyumba hii tangu majira ya asubuhi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa baraka na Mungu wa neema nyingi, tunalishukuru mno jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mwenye pumzi sema amen.